Halmashauri ya Manispaa ya Kahama yamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya mradi wa kusambaza maji wenye jumla ya kilomita 26 ambapo mpaka sasa asilimia 56 ya mradi huo imekwisha kamilika.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika fedha alizotoa, na sisi Kahama Manispaa kwa kupitia wizara yetu ya maji tumefaidika kwa kupata jumla ya shilingi milioni 518. Na huu mradi ni wa usambazaji maji. Maji yapo, sema yalikuwa hayajafika maeneo haya ya Mwime, na kama unavyoona kuna population kubwa ya watu. Kwa hiyo una jumla ya kilomita 26 utasambaa kwa umbali huo. Mabomba ya inchi 6 yana takriban kilomita 4.6, na tuna mabomba ya inchi 4 ambayo nayo ni takriban ya kilomita 4.6, na kilomita zingine zinazobaki ni mabomba ya inchi 2 kwa ajili ya kufikisha karibu zaidi na wananchi. Kazi kubwa ni kusambaza maji kama nilivyosema, maji yapo kutoka Lake Victoria, ila yalikuwa hayajafikia wananchi walio wengi. Na tutakapofikia mwisho wa usambazaji, zaidi ya wananchi 100,000 wanaenda kunufaika na huu mradi. Na kama mnavyoona ndugu waandishi na mheshimiwa, tunajenga matenki upande wa Ngogwa, tuna tenki kubwa pale nalo litahudumia zaidi ya wananchi 16,000 kwa upande wa kata ya Ngogwa, na pia tuna tenki pale Kitwana. Yote hii ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa ujumla saizi coverage ya maji safi tulikuwa asilimia 84, lakini miradi hii ikikamilika tutafikia asilimia 89, lakini kufikia mwaka 2025 kwa kasi hii alionayo mama yetu penzi, tutakuwa tumefikisha ile asilimia iliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya asilimia 95.
Katika mtaa ambao ulikuwa na historia ngumu ya kuwa na malalamiko makubwa ni mtaa wa Mwime. Ni sawa, changamoto ya maji ipo kila sehemu, lakini sisi tulikuwa na kiu kubwa sana ya kupata maji. Kwa hiyo kwa huu mradi wakati tunaupokea kwa mara ya kwanza unaletwa, hakuna aliyeamini. Mpaka tulipoona sasa mabomba, mitaro inaanza kuchimbwa na bomba sasa zinaanza kulazwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Na sisi lazima tuipongeze serikali huko juu, na si Mama Samia Suluhu Hassan tu. Tumpongeze hata mkuu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, lakini pia mheshimiwa wetu mkurugenzi anayesimama na baraza la madiwani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga amesema pia Mheshimiwa Rais ametoa milioni 150 kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kupeleka maji halmashauri ya Ushetu na Msalala.
Kazi ambayo ameizungumza ni ile mama ambapo ameshangaza dunia kuleta fedha nyingi bilioni 7 na milioni karibu 500 na ili usambazaji uende kwa kasi. Na hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa kasi hii utekelezaji kwa mara ya kwanza wa upatikanaji wa maji kwa Kahama utakuwa asilimia 95 mpaka kuelekea 100. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari sisi maji yako kwenye mabomba. Iko changamoto ya maji kwenye maeneo mengine ya Tanzania kwa sababu hawana maji, lakini kwa Kahama sisi tuna maji. Afisa wa maji, hakikisha kwamba mradi huu unakamilika haraka. Wananchi wa maeneo haya wana hamu na maji hayo, maji safi na salama. Na labda niwaambie tu kwamba Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa fedha karibu milioni 150 kufanya utafiti wa kupeleka maji Ushetu, ambako Ushetu nayo ni iko Kahama, halmashauri ya Kahama. Tayari Msalala maji yameanza kusambazwa, maji ya kutoka Ziwa Victoria. Iliyoko imebakia ni wilaya halmashauri ya Ushetu. Tafiti zikishakamilika, maana yake ni kwamba na wenyewe wataanza kupata karibu kata 11 zitapata maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria.
Abel Michael, Kalungwa TV, Shinyanga.